Aprili 8 mwaka 2020 ndio mwaka ambao msanii Zuchu alitambulishwa rasmi kupitia lebo ya WCB, na mpaka right now Zuchu ameweza kufikisha miaka miwili akiwa ndani ya lebo hiyo, na kwa kipindi hiki cha miaka miwili kuna mengi makubwa Zuchu ameyafanya kupitia muziki wake ambayo kiukweli anastahili kupongezwa sana. Na miongoni kati ya mafanikio ambayo Zuchu ameyapata kwa kipindi hicho ni kufikisha subscribers milioni 2 kupitia akaunti yake ya YouTube, na hii inamfanya Zuchu kuwa msanii wa kwanza wa kike Afrika Mashariki kuwa na namba kubwa ya subscribers kuliko msanii yoyote yule Afrika Mashariki wa kike. Lakini kwa Afrika nzima anakuwa ni msanii wa nne mwenye namba kubwa ya subscribers, na wa kwanza akiwa ni Sherine kutokea Misri, wa pili ni Zina kutoka Morocco, wa tatu ni Yemi Alade Nigeria, na wanne akiwa ni Zuchu kutoka Tanzania. Utaona kabisa ni muda mfupi wa miaka miwili, lakini mafanikio ambayo Zuchu ameyapata ni makubwa sana. Kuwa msanii ambaye Afrika Mashariki ni msanii wa kwanza wa kike mwenye namba hii kubwa ya wafuasi huko YouTube, lakini pia Afrika kushika namba 4 sio jambo dogo, kwa sababu Afrika kuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri na wameanza kabla ya Zuchu, lakini kwa nini yeye kwa kipindi hiki kifupi cha miaka miwili ameweza kufanya makubwa haya? Ni kwamba muziki wake unapendwa, lakini pia mashabiki wamempokea kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuyafanya haya ambayo ameyafanya. Kwa hiyo ndio hivyo, Zuchu kupitia YouTube amefikisha subscribers milioni 2 na kuwa msanii wa kwanza wa kike Afrika Mashariki mwenye namba hii kubwa, lakini pia kuwa msanii wa 4 Afrika mwenye namba kubwa ya subscribers. Niambie mtazamo wako ni nini kwa hiki ambacho Zuchu amekifikia kufanikiwa kwa kiasi hiki kwenye muziki wake. Tuambie mtazamo wako ni upi, lakini kubwa kabisa endelea kusalia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Oh yeah.